Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na wajumbe wa kamati ya maafa ya wilaya hapo ofisini kwake Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha ni vyema wananchi kuchukua tahadhari kusafisha maeneo yao pamoja na kuondoa miti hatarishi iliyo karibu na makazi ambayo inaweza kusababisha maafa.
Ruhusu hata shule moja wanafunzi waende katika shule ya kipindi hichi ikiwa skuli zile hazina vyoo wala hazina maji. Tuhakikishe kwamba skuli zetu zina vyoo, zina maji. Sisi tumo katika ugatuzi, watoto wetu ni wadogo sana katika nasari, maandalizi na msingi. Kwa hivyo watoto wale tuwe very careful na hawajui wao wanaweza kuokota chakula wakati wote wakala.
Aidha, amewataka wajumbe hao kuhakikisha kila mmoja anasimamia majukumu yake ipasavyo ili kunusuru maafa yasitokee.
Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu sasa hivi tumeweza kuimaintain kolera na tunakwenda vizuri. Sasa na mvua hizi zinazokuja za mwaka huu tuweze kumaintain masuala ya kolera, tusiwe na kolera, tusiwe na kolera. Kwa hivyo lazima tufanye juhudi kubwa sana. Tumepata taarifa ya wenzetu wa baraza la mji namna gani walivyojiandaa na kuzoa taka. Kwa hivyo wazoe hizo taka.
Wakichangia katika kikao hicho, wajumbe wa kamati hiyo wamesema watahakikisha wanasimamia ipasavyo kwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya uwekaji wa mazingira salama katika maeneo yao kwa kuziweka taka katika maeneo yaliyo salama.
Ni kuzungumza katika kujipanga na kuendelea kufikisha elimu katika maeneo ya jamii mbalimbali, ambalo hili tunategemea kulifanya katika siku ya Ijumaa.
Tunawaelimisha jamii katika maeneo ambayo kwamba hazina dampo za taka, basi kuhakikisha taka zao wanazitupa katika mahali ambapo kwamba ni salama na patapokuwa hapataleta mlundikano na kuweza kuzalisha wadudu kama nzi na mende.
Sheikh Seif, ZBC.